Lakini wanawake wengi wanajitia hamnazo, suala la ibada, kuogopa matokeo mabaya sio kipaumbele kwao. Kwa hiyo Mtume aliposema kwamba sijaona waliopungukiwa na akili na dini katika binadamu na majini kuliko nyinyi wanawake wa kibinadamu na kijini, yule mwanamke akauliza tena, wama nuksani aqlin wa dini, upungufu wetu wa akili na upungufu wa dini, hebu tufafanulie ndo upi? Ndo hii jawabu inayotakiwa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujibu upungufu wa akili kasema, shahadatu mraataini taadilu shahadata rajulin, wanawake wawili wanatakiwa wawepo nafasi ya mwanamume mmoja kwenye ushahidi. Mashahidi hasa wanatakiwa wawe wanaume wawili waadilifu, yani watu walioshika dini. Wakikosekana wanaume wawili, akipatikana mmoja, nafasi ya huyu mmoja aliyekosekana wawepo wanawake wawili. Akasema hii ni ishara ya kwamba akili mbili za wanawake ndo zinaweza zikalingana na uwezo wa akili moja ya mwanamme. Wa hadha nuksanu aqli, hii ni ishara ya kwamba wanawake wana upungufu kidogo wa akili, ziunganishwe zao mbili ndo zifanane na akili ya mwanamme mmoja. Na akasema tamkuthna layali la tusallin, mnakaa siku nyingi nyinyi hamsali, hamfungi. Ramadhani ipo, kuna siku wao hawafungi, swala hawasali. Lakini mwanamme hajapewa ruhusa, hata kama anaumwa anaambiwa huwezi kusimama, kaa, huwezi kukaa, lala. Swala haina dharura kwa mwanamme, lakini mwanamke ana dharura na wala halipi kwenye swala. Wadhalika nuksanu dini, hii ndo alama ya upungufu wa dini. Mwanamme akichukuliwa na mwanamke walioishi umri mmoja wa kiibada, yani walibaleghe siku moja, wakalazimika wafanye ibada na wakafa siku moja, basi ibada za mwanamme zitakuwa nyingi kuliko za mwanamke, kwa sababu mwanamke siku nyingine ana excuse, ana ruhusa zake. Mmefahamiana? Zikihesabiwa swala za mwanamme na swala za mwanamke huyu, umri wao mmoja, walipata taklifu siku moja, wamekufa siku moja, lakini swala za mwanamme zitakuwa nyingi kuliko za mwanamke, sababu kuna siku nyingine mwanamke ana ruhusa na wala hatakiwi alipe. Wadhalika nuksanu dini, hii ndo alama ya upungufu wa dini. Na dini ni amali. Kuna siku nyingine wewe hufanyi, umeruhusiwa, huna deni. Huyu mwenzako yeye anatakiwa afanye kamili. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo dalili ya upungufu wa dini kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema alaisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, kwani mwanamke akipata siku zake za hedhi si haswali na wala hafungi? Tena unauliza nini? Na hapa ndo kapungukiwa na dini yake, amali hapa anagepu, hafanyi. Alaisa idha hadat, kwani anapopata hedhi huyu mwanamke si ndo inavyokuwa akipata hedhi, lam tusalli wala mtasum, haswali wala hafungi? Jawabu ndiyo, akiwa kwenye siku zake hafungi, ijapokuwa funga atakuja kuilipa kama ni ya faradhi ya Ramadhani. Funga za suna ikisadifu kwenye siku zake, hata kama ana desturi ya kufunga hafungi, hapaswi kufunga. Qala, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuliza hivyo, fadhalika min nuksani diniha, hii ndo alama, ishara ya upungufu wa dini yake. Yani amali zake huwa kuna siku zinapungua pungua, ingawaji kapewa ruhusa, lakini hatofanana na amali za mwanamme, kwa sababu yeye mwanamme hana excuse hiyo. Al-Bukhari, hii hadithi ameisimulia Imam Bukhari. Al-Haidu ameizungumza Bukhari kwenye mlango wa hedhi, babu kaweka kwenye kitabu cha hedhi, babu mlango tarkul haidhi saum, mwanamke mwenye hedhi kuacha kwake kufunga. Kwenye Sahihi Bukhari iko ni hadithi rakmu 98 wa 200, ni hadithi ya 298. Hadithi hiyo hiyo pia iko kwa Muslim. Kwa Muslim ameiweka katika kitabu al-Iman, babu au mlango bayanu nuksani al-imani, kubainisha upungufu wa imani, binaqsi taati, kwa kupungua matendo ya taa. Alipaswa awe anatii maagizo ya kutekeleza baadhi ya maamrisho, lakini maagizo haya yanapungua kwamba hayatekelezi kwa sababu ya dharura zake. Kwa Muslim hadithi hiyo ni rakmu 80, rakmu 80, namba 80. Fadhalika hiyo inma yaqa'u minha min al-ibadati wa hiya min ahammi umuri dini, haya yanayomtokezea katika maisha yake ya ibada, yanayomtokezea mwanamke anapokuwa katika hiyo hali yake, ambayo ni mambo muhimu sana katika dini. Anqasu mimma yaqa'u min arrijali, haya yanayomtokezea mwanamke kwenye maisha yake ya kiibada, haya ni mapungufu ukimlinganisha na mwanamme. Gepu anazozipata huyu mwanamke, mwanamme anatakiwa achape ibada zake kama kawaida. Kwa hiyo ibada ya mwanamke inapungua, na ndiyo kusemwa au ikasemwa dini yake imepungua, ana mapungufu kwenye dini. Wataqdhi alhaid, mwanamke mwenye hedhi anatakiwa alipe, au nufasai, au wanawake wenye nifasi, damu ya uzazi, wanatakiwa walipe as-sauma, walipe funga ya Ramadhani. Wala taqdi sala, lakini sala hawalipi, maana sala ni tendo la kila siku. Ingelikuwa wanaambiwa na sala zao ikimaliza dharura walipe, kwa wao ingelikuwa ni adhabu. Yani wiki nzima alipe swala, aswali za wiki hii na wiki iliyopita, kwa sababu swala ni tendo la kila siku, ndio maana wamesamehewa swala wasilipe baada ya dharura. Lakini funga ni mwezi mmoja tu katika miezi 12, wanatakiwa siku walizokula mchana kwa dharura yao wazilipe dharura ikiondoka, japo kwa mwezi mwingine nje ya Ramadhani. Kwa hiyo sala hawalipi, saumu wanatakiwa walipe. Lianna wujudu dami, kwa sababu kupatikanwa kwa ile damu iwe ya hedhi au ya nifasi, yamna wujubihima, damu ikiwatokezea inaondoa uwajibu wa ibada ya swala na ibada ya funga. Lakini funga wailipe, swala hawailipi, hawairejeshi. Wa qada'u saumi, na huku kuilipa funga, wajaba biamrin jadidin min ash-shari', kumewajibishwa kuilipa funga kwa amri pekee, amri mbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwekea sharia. Swala kaainisha isilipwe, lakini funga kaainisha Allah mwenyewe ilipwe, kama ilivyo katika Suratul Baqara. An Muadhati, kutoka kwa huyu Muadha, anna mra'atan qalat li Aisha radhiyallahu anha, mwanamke mmoja alikuja kusema kwa mama Aisha radhiyallahu anha, atajzi ihdana as-salata, atajzi ihdana salataha idha tahirat. Katoka mwanamke Muislamu kaja kuuliza kwa Ummul Mu'minin Aisha, mwanamke akishataharika kutoka kwenye dharura yake, Zile sala alizokuwa kazuiliwa wakati wa dharura anatakiwa azilipe. Faqalat, Mama Aisha akasema, aharuriyati anti, we mwanamke huru au mtumwa? Halafu akasema kunna nahidhu maa nabii sallallahu alayhi wasallam, sisi wenyewe tulioishi na mtume tulikuwa tunapata hedhi wakati wa uhai wa mtume. Fala yaamuruna bihi, hajatuamrisha kulipa sala tulizoziacha siku zetu za hedhi. Au qalat, au kama si maneno haya inawezekana kasema maneno mengine, yani nukuu mbili hizo. Mama Aisha anamjibu huyo mama, fala nafaluhu, tulikuwa tunapata hedhi na tukitoharika hatufanyi hicho unachouliza, hatulipi sala zetu. Wa fi riwayatin, na imekuja katika mapokezi mengine inda Muslim, kama alivyosimulia Muslim, fanu'maru biqada'i saumi, wakati wa mtume tuliamrishwa kulipa funga. Yote ni nukuu kutoka kwa mama Aisha, anamjibu huyo mwanamke. Fanu'maru, tulikuwa tunaamrishwa biqada'i saumi, kulipa saumu, wala nu'maru biqada'i salah, hatukuamrishwa kulipa sala. Kwa hiyo ikija dharura yako sala unaacha na saumu unaacha. Dharura ikiondoka saumu unailipa, sala hulipi. Hiyo kauli ya mwisho imetokana na Bukhari kwenye kitabu cha hedhi, kitabu al-Haidhi, mlango hicho kitabu kina milango mingi. Sasa kwenye kitabu al-Haidhi kuna mlango unaitwa babu la taqdi al-haidhi sala, mlango ambao unasema mwanamke aliyekuwa na hedhi halipi sala baada ya hedhi yake kuondoka. Ni hadithi rakmu 15 wa 300, hadithi ya 315. Na hadithi hiyo hiyo kwa Muslimu iko fil haidhi, katika kitabu cha hedhi, babu mlango wujubu qada'i saumi, wajibu wa kulipa saumu ala alhaidh, kwa mtu aliyekuwa na hedhi, rakmu 35 wa 200, ni hadithi ya 235. Anwani ya huo mlango au hadithi yenyewe, ataqdi ma fataha min salatin ayami haidhina, au mwanamke anatakiwa alipe kilichomfutu katika sala siku alipokuwa na hedhi, min haidhiha. Ataqdi ma fataha, je, mwanamke alipe kilichomfutu min salatin, katika sala, ayama haidhiha, siku alipokuwa na hedhi. Kwenye kitabu cha Muslim ndo kuna mlango unaitwa hivyo. Na hii ahururiyati anti min alhururiya wahum, na hili suala mama Aisha alilomuuliza huyu mwanamke, ahururiyati anti, yani wewe unatokana na kabila la Hururia. Kuna watu wa aina fulani au kabila fulani huko miji ya mbali na Madina, ndo alimuuliza wewe mwanamke unatoka kwa watu wa Hururia. Wahum fi'atun min alkhawarij, hawa ni aina ya hawa watu wanaoitwa alkhawarij. Kanu yuwajibuna qadaa sala, Hawa kwenye kabila yao ni kama hivi ilivyo sasa hivi, mambo ya maajabu ajabu ya makundi makundi. Wao walijiwekea wajibu wa kuilipa swala ya mwanamke mwenye hedhi, wenyewe tu wamejiwekea, lakini Mtume hakuwaagiza hivyo kama anavyosema Mama Aisha. Kwa hivyo muuliza, ahururiyati anti, wewe unatokana kwa watu wa Hururi? Manake wao ndo walikuwa kwa misimamo yao mikali kuonyesha uchamungu wao, walijiwajibishia sala walizokuwa wameziacha siku za hedhi wazirejeshe. Ndio maana akamuuliza, wewe unatokana na wale nini? Tumefahamiana. Wasumu bilhururiya, wameitwa hivyo hururia, nisbatun ila hurura, wakinasibishwa na hiyo kabila ya Hurura. Wa hiya albalad, Hurura ni mji, jina la mji. Kwa hiyo ukaitwa wewe Mtanzania kwa sababu unatoka Tanzania. Unaona? Kwa hiyo Hururia ina maana unatoka Hurura, yani huko ndo kunako watu wenye msimamo kama hii, kwa mujibu wa swali ulilouliza. Wa hiya albaladu allati, huu ni mji ambao ijtamaa alkhawarij fiha, wale watu walioasi wakati wa uongozi wa Saidna Ali walikwenda kukusanyika kwenye mji huo wa Hurura. Awwal khurujihim, walipotoka tu wakasema hatuutambui uongozi wa Ali, basi watu wenye msimamo huo wakaenda wakakusanyika kwenye mji huo. Tunaendelea na somo letu huko juu, wasaumu, yani tunasema mambo yaliyo haramu kwa mwenye hedhi na nifasi. La kwanza tuliambiwa yahrumu bilhaidhi wan nifasi thamaniyatu ashya, mwanamke mwenye hedhi na nifasi anaharamishiwa kufanya mambo manane. La kwanza ndio hilo tulikuwa tunalichambua, as-salatu, anaharamishiwa kusali. La pili, wasaumu, ni haramu kwa mwanamke aliye kwenye hedhi na nifasi kufunga Ramadhani ya faradhi, hata sunna hatakiwi kufunga. Wasaumu kaweka hapo namba tatu hiyo. Namba tatu naona ndio hiyo tuliokuwa tunaichambua chambua hapo. Namba mbili tuliambiwa tu undhur hashiata al-awwal wa thani fi sahifati qablaha, angalia nukuu za ya kwanza na ya pili kwenye ukurasa wa nyuma hapo tuliopita. Hii ya tatu ndo hizo za saumu tulizozichambua hapo. La tatu linaloharamishwa kwa mwanamke mwenye hedhi na nifasi, wa qira'atul Qur'ani, inaharamishwa kusoma Qur'ani akiwa na hedhi mwanamke au akiwa na nifasi kajifungua, hataki kusoma Qur'ani hata kama anaijua kwa ghibu. Kule kuisoma yenyewe Qur'ani ni kosa, asisome. Uthibitisho wa hilo au dalili, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imesimuliwa kutokana na Abdullah ibn Umar, Allah awe radhi na babake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yaqra'u aljunubu walhaidhu shay'an, mtu yoyote mwenye janaba na hedhi wasisome chochote min alqur'ani, katika Qur'ani. Ukiwa na janaba na hedhi usisome chochote kwenye Qur'ani, usisome Qur'ani. Hadithi hiyo ameitoa Tirmidhi katika kitabu cha Tahara, babu ma jaa fil junubi wal haidhi, mlango wa yale yaliyokuja kuhusu watu wenye janaba na hedhi. Annahuma la yaqra'ani alqur'ana, watu wawili hawa hawatakiwi kusoma Qur'ani. Ni hadithi nambari 131, na hadithi hiyo pia iko kwa Ibn Majah kwenye kitabu cha Tahara,